Yes, hi everyone. Mi naitwa Viper kutoka Fitness Empire. Fitness Empire tumekuwa na utaratibu mmoja kwamba lazima uwe tunatoa tips muhimu, au sio, za mazoezi pamoja na vyakula, ili mradi kuhakikisha kwamba tunakaa kwenye ule mstari. Siku zote mindset yako inatakiwa kwamba ujue Fitness Empire, na ndio maana tukasema ni empire. Unapata kila kitu, unapata vifaa, pia unapata service, pia unapata elimu, au sio? Elimu kubwa ambayo tunaitoa kutokana na kile ambacho jamii inakihitaji zaidi. Leo tulikuwa tunazungumzia mazoezi ya jioni. Mkazio wetu uko pale pale kwamba kazi zimekuwa nyingi, majukumu yamekuwa mengi, kwa maana hiyo muda wa kwenda gym masaa mawili, masaa matatu unakuwa unakosekana sometime kutokana na kazi. Mtu anafanya kazi kuanzia saa 12 mpaka saa 11 mpaka saa 12, wengine mpaka saa 3, saa 4 usiku. Kwa hiyo unakuwa muda unakosekana. Lakini kukosekana kwa huo muda kusiwe sababu ya wewe kutokufanya mazoezi, lakini katika huo huo muda, katika hiyo hiyo ratiba, ukijaribu kubana kuanzia dakika 15 mpaka 20 unaweza ukafanya kitu. Na ndio maana Fitness Empire leo tunakuja na umuhimu juu ya mazoezi ya jioni. Unaweza ukawa unafanya cardio, mazoezi ya kutembea kuanzia eneo fulani mpaka kwenda eneo fulani. Umekuwa ni utaratibu watu wengi pia huwa wanafanya kwa sasa hivi. Basi tungependa na tungesisitiza zaidi utaratibu uendelee, kwa maana una faida zaidi. Hiyo yote tunatokana na kile ambacho tunakipinga kwamba isipite siku kwamba hujafanya mazoezi. Hakikisha unafanya mazoezi walau dakika 15, 20, 30 mpaka 40 pindi ambapo tu utakuwa umepata muda. Fitness Empire tunakueleza baadhi ya faida ambazo zinatokana na wewe kufanya mazoezi ya jioni. Najua utakuwa umemaliza kazi, umemaliza mambo mengi, basi anza kwanza na body stretching, nyoosha viungo vyako vizuri, then anza mazoezi yako ya cardio. Kama una music unaweza kuweka music, then kama una rafiki ambaye ni partner, mnaweza mkashare mkawa mnafanya mazoezi ya jioni, mnaweza mkafanya cardio mkatoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Hiyo yote ni katika kuhakikisha unakaa vizuri zaidi. Hasa kwa wewe ambaye hufahamu faida ya mazoezi ya jioni, kwa yule ambaye amepata dakika 15 mpaka 20, faida yake ya kwanza ni kabisa husaidia kupunguza uzito. Kwa watu ambao wanahitaji kupunguza uzito, basi utapunguza uzito. Kwa watu ambao wanahitaji kumaintain ile fitness, mwili wako unabaki vile vile, yani muonekano wako unabaki vile vile kwa sababu tu unafanya mazoezi ya jioni, yani huziachi zile dakika 30 na dakika 15 au dakika 20 ziende bure kwenye siku yako ya kawaida. Kwa hiyo mazoezi ya jioni husaidia kupunguza uzito kwa watu wenye uhitaji wa kupunguza uzito. Dakika 15 mpaka 30 ni muhimu zaidi. Faida nyingine ambayo inatokana na mazoezi ya jioni, endapo wewe ambaye unaniangalia utafanya mazoezi ya jioni, na usisahau kwamba hii ni Fitness Empire, unavipata hivi peke yake kutoka Fitness Empire. Faida nyingine ambayo nakusisitizia ni kwamba husaidia kupunguza stress. Kazi zinakuwa nyingi, mambo yanakuwa mengi, mihangaiko ni mingi, kazi ni nyingi, majukumu ni mengi. Pindi unapopata dakika 15 mpaka 30 ya kufanya mazoezi ya jioni, matembezi ya hapa na pale katika kunyosha viungo, basi husaidia wewe kupunguza stress. Stress zinapungua kwa kiasi fulani, majukumu yanakuwa yamepungua, umepunguza, umeiandaa akili imekuwa mpya zaidi na kuweza kupambana na hayo majukumu au matatizo ambayo unakabiliana nayo. Faida nyingine ambayo inatokana na mazoezi ya jioni, husaidia kuimarisha afya ya mifupa pamoja na misuli. Tunapofanya mazoezi ya viungo jioni, kujinyoosha pamoja na mazoezi mengine madogo madogo ya cardio husaidia kuimarisha afya ya mifupa pamoja na misuli. Tunafahamu fika binadamu ana misuli zaidi ya 600. Sasa unakaaje bure? Lazima uhakikishe umejistretch, umenyoosha misuli pamoja na mifupa ili hali katika kukaa poa zaidi na kujipanga kwenye siku ambayo inakuja. Kitu kingine ambacho watu wengi walikuwa wafahamu, mazoezi ya jioni husaidia kutengeneza mfumo mzuri wa usingizi kwa siku husika. Kwa mfano, umerudi kazini na umepumzika kidogo na ukasema mimi naenda kufanya mazoezi mepesi mepesi, basi hivyo unakuwa umetengeneza mfumo mzuri wa wewe kuweza kulala usingizi mzuri, na ndio maana tunasisitiza matembezi ya jioni au mazoezi ya jioni ni mazuri zaidi. Na faida nyingine ambayo inatokana na mazoezi ya jioni ambayo utakuwa umefanya ni refresh mind. Unajua, kama nilivyosema mwanzo, sawa, mambo yanakuwa mengi, mihangaiko, shughuli ni nyingi, kwa hiyo akili inakuwa haijatulia. Lakini pindi ambapo unafanya mazoezi ya jioni, unaenjoy ile session ya mazoezi ya jioni dakika 30, 40 au dakika 15, basi unakuwa una refresh mind, mind yako inakaa poa zaidi na kuifanya siku yako imalizike vema.
This is Fitness Empire. Huwa tunatoa tips muhimu ambazo kwa namna moja ama nyingine tunashare na wewe, itakuwa ni faida kwenye mfumo wako wa maisha, kwenye mfumo wako wa mwili wako mzima, kwenye kile ambacho unakihitaji. This is Fitness Empire. Fitness Empire, we always provide the best and I am the Viper.